Wa ani al-Fudail ibn Iyad qala, kutoka kwa Al-Fudail mtoto wa Iyad amesema, inna Allaha jalla wa ala, hakika ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka, yaksimu almahabbata kama yaksimu rizqa, hakika anayagawanya mapenzi yake kwa viumbe vyake kama mfano anavyogawanya riziki kwa viumbe vyake. Allah jalla fi ula anayagawanya mapenzi yake juu ya waja wake, juu ya viumbe vyake, kama mfano anavyokwenda kuigawanya ile riziki kwa viumbe vyake. Kuna wale Allah jalla fi ula amewapa riziki ambayo ni ya juu, kuna wale ambao Allah amewapa riziki ya katikati, kuna wale ambao Allah amewapa riziki ambayo ni ya chini. Na haya yote bihikmatihi, ni kwa hikma ya Allah jalla fi ula. Kwa nini yule amempa kingi, huyu katikati, huyu cha chini? Yeye haulizwi, anayafanya haya kwa hikma yake Allah. Lakini vile vile haya mapenzi yake Allah jalla fi ula anayagawanya kwa waja wake na viumbe vyake kama mfano anavyoigawanya riziki kwa wale viumbe vyake. Wa kullu dha min Allah jalla wa ala, na yote hayo yanatoka kwa Allah jalla fi ula. Kwa hiyo kuna haja kubwa ya kuyatafuta mapenzi ya Allah jalla fi ula. Unapofanya bidii ya kuyatafuta yale mapenzi ya Allah jalla fi ula, ni sehemu ya uchamungu, ni sehemu ya kuendeleza kumwogopa Allah jalla fi ula. Kaangalie kitabu kinachoitwa Hilyatul Awliyai wa Tabaqatul Asfiya, kitabu nambari 8, ukurasa ni 99.